Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na ripoti kutokea katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Dodoma, ambapo katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024, jumla ya wagombea 4404 wa vyama vya siasa mkoa wa Dodoma wamejitokeza kugombea nafasi mbalimbali, huku watu zaidi ya 1,712,472 wakitarajiwa kujitokeza kupiga kura. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema ongezeko la idadi kubwa ya wanawake kugombea nafasi mbalimbali katika mkoa huo tofauti na ilivyokuwa kwenye chaguzi zilizopita inaonyesha mwamko wa usawa wa jinsia mkoani humo.
Wananchi watapata fursa ya kuchagua wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa pamoja na wajumbe wa halmashauri za vijiji na wajumbe wa kamati za mitaa watakaowakilisha maslahi yao katika ngazi za serikali za mitaa. Natoa shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuimarisha demokrasia ya nchi yetu kwa vitendo na kutangaza siku ya tarehe 27 Novemba 2024 kuwa ni siku ya mapumziko ili Watanzania wapate nafasi ya kushiriki fursa hii adhimu ya kupiga kura. Ndugu wanahabari, niko hapa kutoa shime kwa Wanadodoma wote wajitokeze kwa wingi kupiga kura ili kuhakikisha sauti zao zinasikika na kwamba wanaweza kuchagua viongozi wenye uwezo wa kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Na hapa niwaambie wananchi, waliposikia siku ya mapumziko, wengine wanaweza wakasema ni siku ya kulala nyumbani. Hii ni siku ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo tutakachopumzika ni shughuli zetu za kila siku za kwenda ofisini, lakini tunatakiwa tuende kupiga kura. Ndugu wanahabari, umuhimu wa uchaguzi huu haupaswi kupuuzwa, kwani viongozi wa serikali za mitaa, yani wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa mitaa, wanabeba dhamana kubwa kutokana na majukumu yao. Na hapa nitayataja majukumu machache ya viongozi hao wa msingi. Kwanza, kutunza rejista ya wakazi wa maeneo yao na nyaraka nyingine muhimu zinazohusu maendeleo yao pamoja na kumbukumbu za vizazi na vifo. Pili, kusimamia shughuli za ulinzi na usalama wa watu na mali zao wanaoishi katika maeneo yao. Tatu, ni wawakilishi wa maeneo yao katika kamati za maendeleo ya kata. Yaani kama hatuna zahanati, hawa ndio wanaoenda kusema kwenye kata kipaumbele cha kijiji chetu cha mtaa wetu ni zahanati na vitu kama hivyo. Lakini nne, hawa wanatumika kusuluhisha migogoro midogo midogo inayoweza kumalizwa bila kufikishwa katika mabaraza ya kata au mahakama. Tano, viongozi hawa kwa kushirikiana na halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji huweza kutatua kero katika maeneo yao. Sita, kusimamia na kuhamasisha wakazi wa maeneo yao kufanya shughuli za kujitegemea. Madarasa hayatoshi katika kijiji, katika mtaa. Hawa wanahamasisha wananchi, tuanze kujenga msingi, tuende kuta, tujenge madarasa kwa ajili ya watoto wetu na vitu kama hivyo. Saba, kuhamasisha elimu ya watu wazima katika maeneo yao. Nane, kusimamia uhifadhi wa mazingira, hususan kutunza vyanzo vya maji pamoja na usafi wa mazingira. Nane, kusimamia swala zima la afya ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa kampeni dhidi ya magonjwa ya kuambukiza na yale ya mlipuko. Tisa, kufuatilia na kuhakikisha kuwa kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule anapata nafasi na kudhibiti utoro. Lakini pamoja na hayo niliyotaja kwa uchache wake, yako majukumu mengi zaidi ya hayo ambayo nimetaja, lakini nimetaja tu kwa mfano majukumu muhimu ambayo yanatupelekea sisi Watanzania na Wanadodoma kuona ulazima na umuhimu wa kuchagua viongozi hao. Ndugu wanahabari, napenda kutumia fursa hii Kusisitiza kuwa ni muhimu kwa kila mwananchi kujitokeza kupiga kura hata kama kijiji chake, kitongoji chake au mtaa wake kuna mgombea mmoja tu. Ni lazima akapigiwe kura, kura ya ndio kwa mgombea anayekubalika au kura ya hapana kwa mgombea ambaye haumkubali. Ndugu wanahabari, idadi ya wakazi wa Dodoma watakaopiga kura ambao walijiandikisha katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni 1,712,472. Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 2 asubuhi na vitafungwa saa 10 jioni. Sisi mkoa wa Dodoma tumejipanga kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika kwa haki na demokrasia. Tumejipanga kuhakikisha kuwa kunakuwa na usalama wa kutosha wakati wote wa uchaguzi. Nitoe rai kwa wananchi wote tuhakikishe kuwa tunalinda amani na usalama wa mkoa wetu wakati wote wa zoezi hili la uchaguzi na hasa la kupiga kura siku ya kesho. Wananchi wanashauriwa kujitokeza mapema ili waweze kupata fursa ya kupiga kura bila kusubiri kwa muda mrefu. Kwa mara nyingine, ninawasihi wakazi wote wa mkoa wa Dodoma wenye sifa ya kupiga kura washiriki kwa vitendo katika uchaguzi huu muhimu ili kuimarisha demokrasia yetu na kujenga jamii imara. Kila kura ni muhimu na kila kura ni ya thamani. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nayo pia yanayo haki ya kupiga kura kama alivyokuwa na haki ya kujiandikisha. Tumeweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kila ambaye anatakiwa kupata msaada kutoka kwenye kituo cha kupiga kura anapata msaada. Lakini tumeweka utaratibu na maelekezo kuwa watakapofika kituoni, watu wenye mahitaji maalum, aidha ni walemavu, aidha ni wazee, aidha ni mama mjamzito na watu wa namna hiyo, wanapewa ruhusa ya kupita bila kupanga foleni ndefu, wakapiga kura na wakaondoka mapema kituoni ili waendelee na shughuli zao. Kwa hiyo nawatoa hofu, utaratibu wao uko mzuri na kila mtu atumie fursa hiyo ya kuja kupiga kura. Mwananchi atakayekuwa ameshafika kituoni kabla ya saa 10, maana yake atahesabiwa tayari yuko kwenye kituo. Kwa huyu kituo hakitafungwa na zoezi halitasimamishwa mpaka yule aliyefika saa 10 kamili amalize kupiga kura. Ila baada ya saa 10 hatutapokea mwananchi mwingine kuendeleza ile foleni. Lakini nitoe heshima wananchi wawahi ili wapige wengi mapema kabla ya kuja kukaa kwenye foleni ndefu jioni, kwa sababu imekuwa ni utamaduni watu kungoja mwisho mwisho. Kisikia mwisho saa 10 unatamani utoke saa 10 kasorobo ndio uende kituoni. Kwa hiyo nitoe heshima watumie muda mzuri. Tumeshapewa kuwa siku hiyo sio siku ya kazi, ni siku ya kupiga kura. Basi tuamke, ule muda unaoenda kazini wewe nenda kituo cha kupigia kura. Kwanza, idadi ya vituo, sisi Dodoma tunavyo vituo 4011. Idadi ya vituo hivi inatosheleza kwa wanadodoma kutopanga foleni ndefu kwa kila kituo, na vimekuwa vingi ili kufanya watu watumie nafasi muda mfupi kupiga kura na kuondoka. Juu ya swala la Mheshimiwa Rais, hapa ndio kwake. Tunafahamu Dodoma ndio ofisi ya Mheshimiwa Rais ipo. Kwa hiyo tunaamini kama hatakuwa na majukumu mengine ya kumfanya asiwepo Dodoma, tutapata heshima hiyo ya kupigia kura Dodoma. Lakini wanajua wako watoa taarifa maalum, tutawasikia watatuambia. Mujibu wa taratibu za uchaguzi, matokeo yanatakiwa kutangazwa kuanzia saa 12 kama yameshakamilishwa. Kwa hiyo ni imani yetu kuwa huenda kesho hiyo hiyo vituo vingi vikaweza kutangaza matokeo kama kutakuwa hakuna sababu za msingi au vikwazo vya muhimu ambavyo vinajitokeza. Tunafahamu ni wakati wa mvua, lakini tumeshajipanga vizuri sana kufikisha huduma, kusambaza huduma zote za uchaguzi na pia kupokea matokeo kwa wakati kupitia wataalamu ambao wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo ni imani yangu kuwa huenda baadhi ya maeneo hiyo kesho tukaanza kupokea, lakini nafikiri mambo mengi sana mengine ya kisheria na kikanuni wako watu ambao ni maalum kwa ajili ya kusimamia uchaguzi. Sisi wakuu wa mikoa tuna majukumu mawili makubwa.
Katika uchaguzi. Kwanza ni amani na utulivu kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Lakini la pili ni kuhakikisha wananchi wote waliojiandikisha wanaenda kupiga kura, yani kutoa hamasa. Tunajua iko Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo inayo dhamana ya kusimamia uchaguzi huu, lakini wako wakurugenzi wa halmashauri majiji ambao pia wana dhamana kama wakurugenzi wa uchaguzi kwenye maeneo yao. Vyama vya siasa vilituelewa, wanachama wa vyama vya siasa walituelewa, lakini wananchi wa Dodoma walituelewa umuhimu wa kutunza amani. Na hapa nisisitize, hii siku moja iliyobaki kila mtu aimalizie pia kwa kuendelea kutunza amani, lakini siku ya kesho ya kupiga kura kila mmoja atunze amani. Lakini tunafahamu wajibu wa kutunza amani kwa wananchi ni namna hiyo ya wao kunena na kutenda maneno ya amani, lakini pia kutoa taarifa wakati wowote wanapoona viashiria vya upotevu wa amani. Sisi kama mkoa, kupitia kamati zetu za usalama na vyombo vya usalama, tumeshajipanga kuhakikisha amani na usalama wa kila mwananchi wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo nitoe hofu kwa kila mwananchi kwenda kupiga kura kwenye vituo bila wasiwasi. Lakini ikitokea kuna uvunjifu wote wa amani, sheria zipo na sisi tuwaambie tutachukua hatua. Naomba niseme pia kumekuwa na ongezeko la mwamko hasa wa wanawake kujitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi katika mkoa wetu wa Dodoma, katika ngazi ya mitaa na vijiji, wanawake 53 wamejitokeza kugombea nafasi ya uwenyekiti katika mitaa na vijiji, lakini katika ngazi ya vitongoji wanawake 207 wamejitokeza kugombea nafasi hizo. Huu ni kuonyesha kuwa angalau kumekuwa na mwamko sasa wa usawa wa kijinsia katika maeneo yetu.